Habari, natumaini mko salama na kwa majina yangu naitwa Dr. Elizabeth kutokea hospitali ya AfyaTime iliyopo Ilala, Dar es Salaam. Na leo ningependa tukazungumze kuhusu kifafa ama epilepsy. Kifafa ni ugonjwa sugu wa neva ambao ubongo hufanya kazi kwa njia isiyo ya kawaida na husababisha mishtuko ya mara kwa mara. Lakini dalili ambazo zinaambatana na ugonjwa huu ni kama zifuatazo: kuchanganyikiwa kwa muda, kupoteza fahamu, kuwa na hofu au hasira, kupoteza uwezo wake wa kufikiria au kuguswa au kuwasiliana kwa mtu mwenye tatizo hilo. Lakini pia kupata degedege na kukakamaa kwa viungo vya mwili. Pia kuna aina mbalimbali za kifafa ikiwemo mshtuko wa moyo, kifafa cha jumla, kupoteza fahamu kwa muda mfupi, kupata degedege na kupoteza fahamu vyote kwa pamoja. Lakini pia sababu ambazo husababisha ugonjwa huu ni kama vile jeraha kubwa la kichwa, uvimbe kwenye ubongo, historia ya familia kuwa na ugonjwa huo, uharibifu wa ubongo unaotokea kabla ya kuzaliwa, maambukizi ya ubongo kama vile uti wa mgongo yani encephalitis, na matatizo ya maendeleo autism. Lakini pia madhara ambayo yatajitokeza kwa mtu mwenye tatizo hili na kama vile kupata mivunjiko au michubuko kutokana na ajali mbalimbali za kifafa, viwango vya juu vya hali ya kisaikolojia ikiwemo wasiwasi, mfadhaiko au uoga. Lakini pia kuzuiwa kufanya mambo kadhaa ikiwemo kuendesha gari, kufanya kazi fulani, kuogelea ama kutumia uzazi wa mpango. Na je, nini kifanyike ukiwa una tatizo hili? Tafadhali punguza msongo wa mawazo, epuka dawa za kujiburudisha, punguza unywaji wa pombe, epuka taa zinazomulika au kuwaka taa za rangi mbalimbali ikiwemo taa njano, bluu ama nyekundu. Kwa hiyo mwenye tatizo hili tafadhali unapaswa kwenda kumuona daktari kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi na kupata tiba.